Huku serikali ikinuia kupanda miti takriban bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2032. Wakazi wa kaunti ya Laikipia wamehusisha watoto katika upanzi wa miti kama njia mojawapo ya kutunza mazingira. Waliongoza zoezi hilo wakisema kuwa kaunti hiyo imekumbwa na ukataji wa miti, hivyo ikipelekea eneo hilo kukumbwa na ukame.
The reason we are engaging the schools is because we also want to mold the young mind into being environmental conscious. And with these climate change issues, whereby the trees, there's a lot of deforestation, degraded land, we are hoping that if the young mind can love the environment and want to protect it by planting a tree and adopting it, then we have a future.
Aidha, zoezi hilo pia limejumuisha upanzi wa mimea inayoleta matunda, suala ambalo litahakikisha kuwa wakazi hao wanapata matunda na vyakula kutokana na mimea hiyo.
Eleza yale ambayo ni mema, hasa watoto wetu waweze kusoma kuhusu umuhimu wa kupanda miti, kuhusu umuhimu wa kuishi na miti na kuhusu afya. Miti hii katika matunda itasaidia watoto wetu afya ya mili na ya roho, na pia itaweza kutusaidia hata sisi kwa njia ya kibiashara.
This time round mumeamua kuja na miti ambaye iko na matunda, so it is automatic that baada ya muda mfupi watoto hawa wa shule hii wataweza kupata matunda ya kukula. Vile vile nimepata kuona kwamba hata matunda ambayo miti ambayo imepandwa ya matunda ni miti ambayo inaleta matunda tofauti na yale matunda pengine watoto wamezoea kununua kwa soko. Watoto wamezoea kununua machungwa, maembe, lakini this time round nimeona wameleta avocado, wameleta yeye, kuna matunda ingine ya kienyeji ambayo sasa itafanya hawa watoto wajue kwamba kuna matunda mengine beyond yale ambayo wanapata kwa soko.
Kwingineko, akizungumza katika hafla moja ya upanzi wa miti, Arnold Kipchumba aliye mkurugenzi wa kikundi cha Mama Doing Good ameeleza kwamba upanzi wa miti kulingana na hali za hewa husaidia pakubwa katika ukuaji wa miti hiyo na ni njia rahisi ya kuhakikisha miti mingi inayopandwa nchini inanawiri na kutokauka. Akieleza japo juhudi za upanzi wa miti nchini zipo kutokana na kampeni mbalimbali, bado miti mingi inayopandwa hukauka kutokana na ukosefu wa elimu ya jinsi ya kupanda miti na kukuza kufikia kiwango cha kutokauka.
That the Kenya Forest Research Institute have developed a comprehensive tool. They call it Jaza Miti application, that ideally we're supposed to use to track the trees that we've planted. But more importantly, what the Jaza Miti application does is once you input the location where you are, it informs you of the specific trees and species that you're supposed to plant for a particular agroecological zone. So that's also information that Kenyans need to know, and it's an available tool that it's on Android and also on the Play Store and App Store that you can download and use to know the kind of species and trees that you're supposed to plant in any particular agroecological zone.
Immaculate Karimi, Undugu TV.